Sana, ni muhimu sana wakufunzi kuendelea kupata semina. Manake mwisho siku wakufunzi wanapopata semina, manake ni kwamba pia tunaenda kupata waamuzi, wanaenda kutayarisha waamuzi ambao mbeleni huko watakuja kwa bora na kuja kutusaidia kwenye football yetu. Ni muhimu sehemu zote kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa nchi zikaguswa, umeelewa? Kuna hao wakufunzi kwa ajili ya waamuzi, lakini pia ziko semina na vitu kama hivyo vinaendelea pia kwa upande wa coaches ili kuendelea kupata coaches wazuri kwa ajili ya kuzalisha wachezaji. So inakwenda kwenye njia zote mbili. Yes, lakini niseme mimi nina concern kidogo kuhusiana na hii tasnia yenyewe ya uamuzi kwa ujumla wake. Yes, nafikiri kwa maoni yangu mimi ni kama hatujui nini tunakitaka kwenye tasnia hii ya waamuzi hapa nchini.
Unamaanisha nini? Hebu twende chap chap hapo.
Yes, kwa mfano tunamzungumzia hapa Arajiga kwamba amefanya vizuri sana kwenye mechi ya dabi, sio? Lakini before Arajiga, hapa katikati pia tulikuwa na waamuzi wengi sana ambao wanafanya vizuri na walikuwa ni top top performers, sio? Tulikuwa na Sasi, Kayoko, umeelewa?
Kayoko.
Jonesia Rukia.
Jones Rukia, sawa. Lakini
Huyo Jonas yupo.
Jones yupo.
Yaani anataka kuzungumza wale ambao walikuwa benchi na nini.
Yes. Lakini ghafla tukawa tena hatuwaoni.
So alisimamishwa?
Yes, walisimamishwa. Tukawa hatuwaoni na wakarejeshwa bado. Unaona kuna kusuasua kwenye yes, kwenye yes, kuwapa mechi za ligi na nini na nini.
Kwenye kupangwa kwenye ratiba na nini.
Sasa ukiangalia tulikuwa na mjadala hapa kuhusiana na kwamba Tanzania tumekosa mwamuzi kwenye michuano ile ya AFCON ambayo inafanyika mwakani nchini Ivory Coast, sio? Lakini ukiangalia kwenye list ya waamuzi ambao wamechaguliwa kujiandaa kwa ajili ya kwenda kuofficiate michuano ile ya AFCON, kuna kitu kimoja common ambacho unaweza ukakigundua, sawa, kwamba kuna mataifa kama mawili tu hivi au matatu ambao wametoa mwamuzi zaidi ya mmoja, lakini mataifa mengine yote yaliyobakia kila taifa limetoa mwamuzi huyu mmoja.
Mmoja mmoja.
Maana ni kwamba kwenye haya mataifa yote, yani kuna mwamuzi ambaye kama taifa wamemshikilia kwamba bwana wewe ndio utakuwa kinara wa waamuzi ambao tuko nao nchini. Sawa? Na huyo wanakuwa wanamsaidia. Siko naelewa. Kwa mfano, ukiangalia kwa mfano ukienda South Africa, kwa sasa wana Victor Gomez. Sawa. Ukienda Zambia kwa mfano, wanaye mtu kama Jean Sikazwe.
Jean Sikazwe. Lakini Sikazwe kastaafu tayari.
Amestaafu.
Sikazwe kastaafu, lakini
Na Gomez naye anakwenda kustaafu.
No, Victor Gomes nadhani yupo bado.
yes.
Lakini ndo anakwenda huko.
Bado yupo.
Kwenye mechi anachezesha mechi za PSL na anachezesha mechi za CAF pia.
Yes. Yes.
Na hata za FIFA pia.
Hata za FIFA. Ukienda Burundi kulikuwa na nani yule? Gato Gato. Gato Gato, utaenda Kenya utamkuta Waweru, sio?
Waweru.
Tenda Rwanda utamkuta Salma.
Ukienda Rwanda utamkuta Salma.
Tanzania
Unaelewa? Sasa swali langu kwa Tanzania, yani sisi tunaye nani?
Arajiga, tuishie hapo hapo sasa.
Are you sure tunaye Arajiga?
sio Jonasia.
Nani Victor Gomes kweli amestaafu.
Frank Komba basi.
Amestaafu Victor Gomez.
Amestaafu baada ya kombe la dunia mwaka
Amestaafu Victor Gomez.
Naam, amestaafu Victor, nakumbuka.
jana. Yes.
Kwani anayepata nafasi kati ya unaona Arajiga au Jonesia, nani anapata nafasi sana ya kucheza?
Eh? Sasa ndo tuulizane, huyu anasema ni Arajiga.
Yaani huko anapotaja huyo AFCON hatuna mtu.
Yes.
Yes, kasema kama
Kwani mara ya mwisho tumepeleka ni
Yes.
nchi nembo ya nani ambaye
Kama nchi tuna nani?
Waweru uliyemtaja, mi nashuhudia fainali ya AFCON Under 23 ile alikuwepo, yeye ndo anachezesha pale.
tumemtengeneza?
Umeelewa? Sasa swali langu, sisi kama nchi tunaye nani ambaye eh?
Si ndio huyu kataja Arajiga ama Jonesia?
Bwana, mimi naona tunaulizana maswali ambayo hatuna majibu. Yes. Sasa tukiulizana hapo wote hatuna majibu.
Why hatuna majibu?
Hatuna. Sasa nani ana majibu katika wote hapa?
Why?
Hatuna majibu.
Sasa ndo tuko hapa tutafute solution.
Kwa sababu
Yaani hatuwezi kukaa tu eti hatuna majibu.
Hatuwezi of course tutazungumza si solution.
So why are we here?
To me I'm saying ni solution haiwezi kupatikana hapa kwa sababu sisi tutakaa tutazungumza tu unless hawa wanaozungumza tuseme akijibu huyu tunaye Arajiga. Baada ya hapo what next?
Tunaye fulani. Hakuna.
Is it true kwamba Arajiga ndo mwamuzi kiongozi kwa waamuzi ambao tuko
Sasa
Lakini kama nimekuelewa Wilson, kama nimekuelewa, umewataja waamuzi, kuna ile grupu la waamuzi ambao walisimamishwa, ambao walikuwa kwa muda mrefu Tanzania almost miaka miwili mitatu walikuwa wamekuwa wao juu.
nao nchini? Unaelewa?
Lakini kama wanafanya makosa wasisimamishwe, kwa sababu bado wao walikuwa juu na kelele zilikuwa nyingi sana. Kamati ya waamuzi ikaja ikasema kuna shida, baada wao kufanya research zao wakaona hawa ni tatizo, wakaamua kwanza kuwapumzisha, sio kwamba kuwaondoa, kuwapumzisha, na sasa wamewarudisha kwenye mfumo.
Majidi, unawapumzishaje? Tunawasaidiaje? Kwa mfano juzi hapa England walimsimamisha Taylor. Sawa? Unajua walimsimamishaje?
Wamempeleka championship.
Championship. Sawa? Hapa nyumbani sisi tunasimamishaje?
Si unapigwa faini alafu unakaa nyumbani.
Unaenda kukaa nyumbani.
Sawa.